Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Tunasalia hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa kukuletea harakati za kuhakikisha haki za jamii ya asili za Batwa huko Burundi zinazingatiwa wakati huu ambapo tayari kuna nuru.
Kama rais wetu akiwa na hotuba au akiongea na viongozi mbalimbali, anawaambia kwamba kama kuna watu wanayo matatizo mbalimbali, hakuna mtu mwingine kutoka nchi nyingine ya kutoa njia nzuri ya kutatua hayo matatizo.
Na leo katika mashinani tutasikia kuhusu dhamira ya mkataba wa jamii za watu wa asili, tukimulika mkutano wa 21 wa jukwaa la kudumu la watu wa asili. Karibu. Ni Jumatano ya tarehe 27 mwezi Aprili mwaka 2022, nami ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za Umoja wa Mataifa. Na kama ilivyoada kila Jumatano tunakuwa na mada kwa kina, ambapo leo tunasalia hapa Marekani kupata ujumbe kutoka kwa washiriki kutoka Burundi kwenye mkutano wa jukwaa la kudumu la watu wa asili ulioanza wiki hii. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Grace Kaneiya.
Habari kwa ufupi. Takriban dola bilioni 1.4 zimeahidiwa na wafadhili kwa ajili ya kusaidia nchi zilizoko katika pembe ya Afrika zinazokabiliwa na ukame mkali kuwahi kutokea katika kipindi cha miaka 40. Ahadi hizo zimetolewa jijini Geneva, Uswisi, katika mkutano wa ngazi za juu ulioandaliwa na ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu misaada ya dharura OCHA na shirika la Muungano wa Ulaya la ulinzi la kiraia na operesheni za misaada ya kibinadamu ECHO, na kuhudhuriwa na wawakilishi wa serikali wa nchi zilizoathiriwa na ukame za Somalia, Kenya na Ethiopia. Ahadi hizo za fedha zitasaidia mashirika ya kibinadamu kutoa chakula cha dharura, lishe, fedha taslimu na usaidizi wa kiafya pamoja na malisho na dawa ili kuweka mifugo hai. Tayari watu milioni 1 wameyakimbia makazi yao kutokana na ukosefu wa maji au malisho na mifugo isiyopungua milioni 3 imekufa. Leo Aprili 27, Uingereza imetaarifu shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO kuhusu kundi la wagonjwa wenye maambukizi ya Salmonella typhimurium. Uchunguzi ulihusisha mlipuko huo na chokoleti inayotengenezwa nchini Ubelgiji ambayo imesambazwa kwa angalau nchi 113. Tahadhari ya kimataifa ilitolewa na Infosan tarehe 10 Aprili na kuanzisha mkakati wa kimataifa wa kurejeshwa kwa bidhaa. Kufikia sasa jumla ya wagonjwa 151 wanaohusishwa na jenetiki zinazoshukiwa kuhusishwa na ulaji wa bidhaa za chokoleti husika wameripotiwa kutoka nchi 11. Hatari ya kuenea katika kanda ya Ulaya ya WHO na kimataifa inatathminiwa kuwa ya wastani hadi taarifa zipatikane juu ya urejeshaji kamili wa bidhaa hizo. Na binti mfalme Basma bint Ali wa Jordan leo ameteuliwa kuwa balozi mwema wa shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO kwa Mashariki ya Karibu na Kaskazini mwa Afrika. Katika jukumu lake jipya, binti mfalme atasaidia FAO kuongeza ufahamu kuhusu umuhimu wa kubadilisha mifumo ya kilimo cha chakula duniani ili kuondokana na changamoto za kuendelea na kukua kwa njaa. Mkurugenzi mkuu wa FAO Qu Dongyu amesema kuwa binti mfalme amekuwa muungaji mkono wa muda mrefu wa FAO na mtetezi na mjuzi wa uhifadhi wa bioanuwai duniani kote, na kusema ufalme wake umeongeza ufahamu kwa watu wa Jordan na watu wote wa Mashariki ya Karibu na Afrika Kaskazini kuhusu umuhimu wa kuhifadhi mimea asilia na mifumo ikolojia na kukuza utafiti wa bioanuwai na ujifunzaji wa mazingira ambayo ni msingi wa kuhakikisha mifumo endelevu ya chakula cha kilimo na kuboresha uhakika wa chakula. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Asante sana Grace Kaneiya kwa kutuletea habari kwa ufupi, na hapo baadaye ni mashinani. Tutasalia na jukwaa la watu wa asili la Umoja wa Mataifa tukikuletea kauli ya rais wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa wakati wa ufunguzi wa jukwaa hilo. Usibanduke tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika katika mataifa mbalimbali, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina, na kama nilivyokujulisha hapo awali, tunakuletea mahojiano ya Flora Nducha wa idhaa hii ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa na washiriki wa mkutano wa 21 wa jukwaa la kudumu la watu wa jamii ya asili ulioanza wiki hii kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Flora anaanza kuzungumza na Vital Bambanze, mwakilishi wa Watwa ambao ni jamii ya asili nchini Burundi.
Mada ya huu mkutano wenu inasema ni kuangalia haki za watu wa asili, lakini pia kushirikishwa wapate ridhaa katika masuala mbalimbali. Na miongoni mwa masuala makubwa yanayoangaliwa ni haki ya ardhi kwa watu wa jamii za asili. Hili pia ni tatizo kubwa Burundi.
Asilimia 65 kutoka jamii ya Watwa hawana ardhi, na ukirudi nyuma ukiangalia wanavyoishi watu Burundi, wanaishi kwa kulima na kwa kufuga. Ikiwa hiyo kwamba watu hawana ardhi, hawana udongo wa kutosha, itakuwa hawawezi kupata chakula cha kutosha, hawawezi kusomesha watoto, hawawezi kujitibisha kwa sababu hawezi kuwa na vitu vya kujisha kama mazao au kama mifugo. Kwa hiyo sasa inaleta hiyo matatizo yote ya kunyanyaswa au kwa huwa wanatumikia watu wengine wawalipe kwa pesa kidogo kidogo, na hii inaleta mangine matatizo ya hakuwa na watu waliosoma wenyewe wanaweza kutusimamia katika mbalimbali katika nyanja za kuongoza nchi. Sasa ukiona hiyo tatizo ya ardhi inaleta kila tatizo lolote linalowakabili watu kutoka jamii ya watu.
Na hili tatizo serikali inaitambua,
Sisi tuna weza kusema kwamba tuko katika watu wana bahati watu wa kutoka Burundi tuko katika watu
walio na bahati.
walio na bahati kwa sababu viongozi vyetu kutoka nyanja za juu, kama rais wetu akiwa na hotuba au akiongea na viongozi mbalimbali, anawaambia kwamba kama kuna watu wanayo matatizo mbalimbali, hakuna mtu mwingine kutoka nchi nyingine ya kutoa njia nzuri ya kutatua hayo matatizo. Hapo sasa inaonyesha kwamba yeye ni mfano mzuri kwa viongozi na ni njia ya kupitia kwa watu ili tupate kufika kwenye haki zetu zinaweza kuwa zinasimamiwa au zinaweza kuwa zinatimizwa. Tena kingine ni kwa sababu Burundi tukiwa tunaongea na Wahutu au na Watusi hakuna malumbano au hakuna matatizo ya kusema mimi ni Mrundi au mimi ni Mutwa, na wengine kutoka mangine makabila wanaweza kusema ndiyo watu wana matatizo na sisi tunapaswa kukaa pamoja na wao ili tupate njia ya kutatua haya matatizo, kwa sababu Burundi ni nchi iliyopita katika mivurugano na watu wakakufa kwa wingi, na tunaona kwamba kama watu wanaachwa nyuma inaweza kuleta tena matatizo, ijapokuwa watu wanasema tumemaliza, tumekubaliana kutoka Arusha na hivi tunaendelea vizuri. Tukibakia nyuma, watu wakibakia nyuma na wakiwa wana matatizo mbalimbali au wakiwa wananyanyaswa, wanatengwa, hiyo inaweza kuleta vurugu tena Burundi.
Sasa kwa maana hiyo unataka kusema serikali imeshaanza kuchukua hatua kuwasaidia hili swala.
So ndiyo maana kwa sababu hivi Burundi wameanza kwa strategic plan ya kutatua matatizo ya watwa.
Mkakati.
Hiyo tunaona ni njia ya kwanza ya kutatua matatizo ya watu. Na tena tuna viongozi mbalimbali katika nyanja zinazoongoza nchi. Tuna waziri wa haki za binadamu anatoka katika jamii ya watwa.
Tuna wabunge, tuna wa senators, tuna watu mbalimbali wanaotusimamia. Hiyo yote ni njia inayoonyesha kwamba Burundi iko kwa njia ya kutatua matatizo kupitia njia ya amani, kupitia njia ya kuona vilivyotufanya tubaki nyuma au tuoane vibaki nyuma, ili tuendelee kwa kupitia njia nzuri kwa maendeleo ya kila mtu bila kumwacha yeyote nyuma.
Na wewe ujumbe wako uliokuja nao kwenye mkutano mwaka huu ni upi?
Ujumbe niliokuja nao hapa ni kukumbusha kwamba viongozi vyetu wawe wanajua kwamba watu si watu kutoka Tanzania, si watu kutoka DRC, si watu kutoka nchi yoyote, ni Warundi. Tumezaliwa Burundi na haki zetu ziko Burundi, zitatimizwa na huko Burundi na zitatimizwa na Warundi wenyewe. Hiyo ni kuwakumbusha, na tena kuwakumbusha watu wengine wanayo miradi ya development, kama wanaangalia SDGs hizo zinaweza anzia kwa watu walio kuwa wanaachwa nyuma, na tukiangalia Burundi ni watu hapo sasa, wakitaka kuwainua mpaka waanzie kwa watu walio nyuma sana. Sasa tena ni kukutana na watu wengine kutoka manchi mengine, kutoka jamii ya watu wa asili walio kuwa wameendelea, ili tupate kujua, tupate compliment au
Muweze kusaidiana.
kusaidiana kwa ku capacitate baadhi yetu.
Na baada ya kuzungumza na Bwana Vitali Mbambaze, mwakilishi wa jamii ya watu asili wa Batwa kutoka Burundi, nazungumza sasa na Hatungimana Ponsien. Huyu ni afisa kutoka Wizara ya Jinsia na Haki za Binadamu nchini Burundi. Amenieleza mambo mengi ikiwemo, je, serikali ya Burundi haki za binadamu za watu asili inazichukulia vipi?
Sasa hivi mtu aweza kasema mambo yako safi. Hao watu wamejikuta kwenye serikali, wamejikuta kwenye seneti, wamejikuta kwenye bunge na kwenye makazi mbalimbali ya kwenye serikali utajikuta, lakini pande kwenye serikali, kwenye bunge na kwenye seneti. Lakini na siwezi kusema hawana masuala. Kuna masuala kule, wana tatizo kwa kuishi vizuri kwenye nyumba, wana tatizo kwa kweli wana tatizo kubwa sana.
Sasa nyie kama serikali mnachukulia vipi matatizo yao, mnayatatua vipi? Kwa sababu ni matatizo ambayo yamekuwa yakilalamikia kwa muda mrefu.
Sasa hivi kwa ajili ya hizo tatizo tuko kwenye kazini, tuko kwenye kazi kubwa, tuko tunafanya kitu ambao tuone hao watu waishi kama Warundi wote. Tuko tunafanya sasa hivi tuishaandika kitabu. Hicho kitabu tuko tuishaandika ni kama mpango wa serikali, kitu ambao tunaweza tukafanya hao watu wawe kama Warundi wengine. Hizo swala zote za kusoma, za kulima, za kwenye siasa, kwenye nini, hizo swala zipate jibu kwa muda sio muda, kwa kutumikisha muda mdogo tu.
Kuandika ni swala lingine, kutekeleza sasa ndio swala lingine. Mmeshaanza kutekeleza huu mkakati, mmeshawapelekea shule, hospitali, mnawagaia mashamba.
Sasa kuna watoto wako kwenye mashule na serikali itajitahidi kuwalipia franga. Kuna watu ambao serikali ishapata mashamba lakini sio wote. Na sasa hivi tuko tunajitahidi hao wote wapate mashamba. Kuna watu ambao wamepewa zile kati za kutibiwa bure. Kuna watu wengine waishapata kama hizo hiyo. Kuna wengine kwa watu waishajengewa manyumba. Na sasa hivi tumeendelea kuwajengea hizo nyumba. Tuko tushaanza. Kwa nchi yote tuko tunatia vikundi vya watu vinaitwa macooperative. Hao watu tunawaalika naye waingie kwenye macooperative. Na sasa hivi tuko tunasaidia macooperative ya watu. Kwa kweli kwenye Burundi tuna kazi, tuko tunafanya, tushaanza.
Shukran sana Vital Bambanze na Ponsian kwa ushiriki wenu na zaidi ya yote kwa Flora Nducha kwa mahojiano haya. Na sasa ni mashinani, tuungane na Rais wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa Abdullah Shahid Na kauli yake juu ya umuhimu wa jamii za watu wa asili, kauli aliyoitoa wakati wa ufunguzi wa mkutano wa 21 wa jukwaa la kudumu la Umoja wa Mataifa la watu wa asili jijini New York, Marekani.
While it is well known that indigenous people comprise
Ingawa inajulikana kuwa watu wa jamii ya asili ni asilimia 5 ya watu wote duniani, lakini wanalinda asilimia 80 ya bayoanuai yote. Ni ukweli usiojulikana dhahiri kuwa utandawazi wa juu wa lugha hutokea pale ambako bayoanuai ya kibiolojia hustawi. Ni utajiri wa mmoja unaodumisha nyingine. Zaidi ya hayo, kuna ushahidi unaoongezeka wa kisayansi kwamba lugha ya kiasili ambazo ni tajiri katika simulizi za kiasili hutoa ushahidi wa matukio yaliyotokea maelfu ya miaka iliyopita. Kwa kuhifadhi na kukuza lugha hizi, tunahifadhi na kukuza sehemu muhimu ya urithi wetu wa kibinadamu, utambulisho na ujumuishwaji wetu.
human heritage, identity, and belonging.
Shukran Bwana Shahid kwa ujumbe huo, nami basi sina budi kufunga pazia la habari za UN hii leo. Tukutane tena kesho hapa, lakini kwa sasa unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN na katika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nikikuaga kutoka Umoja wa Mataifa. Kwa heri.